Sasa kuna kanuni ya msingi ya nishati ama kanuni ya msingi ya energy ambayo pia nilitaka niifafanue kwa kifupi. Huwa tunajifunza kwenye physics kwamba kanuni ya msingi ya nishati kwenye fizikia ya energy inasema kwamba energy can neither be created nor can it be destroyed, but it can only be transformed from one form to another. Sasa hili ndio jambo hasa ambalo nakwenda kulielezea kuhusiana na masuala ya sex, kwa maana sexual energy is just an energy, but imekuwa tu transformed to expression of sex kutokana na mindset ambayo umekuwa programmed katika akili yako, lakini ile energy ilikuwa ina uwezo wa kutumika katika mambo mengine, kwa sababu it's just an energy, it's just an energy, it's just an energy. Sio kwamba ni energy ambayo ilikusudiwa kwa ajili ya hilo, ila tafsiri ya akili yako moja kwa moja imepeleka huko. Sasa mtu kwa mfano akiwa ameji overindulge, anajihusisha sana na vitendo vya kingono, kwa asilimia kubwa inawezekana uwezo wake au maendeleo yake kama binadamu katika mwili wake, nafsi yake na roho yake yanaweza yasifikie kwenye hatima ile ambayo Mungu alikuwa amekusudia.